Unapookoka nini kinatokea kwenye roho yako au kwenye roho zetu? Namba moja, tunapookoka kinachookoka kwa 100% ni roho zetu, sio miili yetu. Ndio maana kama una mvi utabaki na mvi, lakini pia sio nafsi zetu kwa 100%. Kama kuna kifungo kwenye nafsi kinaweza kikaondoka, lakini nafsi haigeuzwi saa ya wokovu, ila roho zetu ndio zinazopokea badiliko na kukombolewa kwa 100%. Ilikuwa imekufa na inafufuliwa pamoja na Kristo. Kimsingi, unajua ulimwengu wa roho hauna time limit, hauna muda. Jana, leo, kesho na milele kwenye ulimwengu wa roho ni sawa sawa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unaweza uka-access chochote kilichowahi kutokea na ukaenda mbele ambavyo havijawahi kutokea duniani, kwa sababu milele maana yake haina time, haina muda. Wao ulimwengu wa roho hauna time limit. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu hiyo, tunapookoka kile ambacho kilimtokea Yesu kinatutokea wakati huo. Kwa hiyo Yesu alikufa, tunakufa pamoja naye, tunazikwa pamoja naye, tunafufuka pamoja naye. Na sio sisi tena tunaofufuka, ni yeye anafufuka ndani yetu. Inakuwa ni roho nyingine kabisa, roho mpya. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake baada ya wokovu, yule wewe wa kwanza anakuwa hayupo kabisa, anakuwa ni wewe wa pili, lakini ni wewe yule mtu roho. Baada ya wokovu, jambo la pili, rohoni mwako ndiko Roho Mtakatifu anakaa, na ndiko uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu unakaa na unaanzia. Kwa uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu unakaa ndani ya roho zetu na unaanzia huko, ili kwa lengo la kuanza kuyaathiri maisha yetu ya nje. Kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani yake, hata kama hajaanza kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kufurika na kudhihirika kwa nje, lakini hauwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwenye Yohana 3:6, ile roho ya kwanza ni Roho Mtakatifu, alafu ni roho ya mwanadamu. Maana yake ni Roho Mtakatifu ndiye anatuzaa katika roho. Hakuna wokovu bila Roho Mtakatifu. Kwa kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani. Kwa baada ya kuokoka, roho zetu zinakuwa ni makao ya Roho Mtakatifu. Kwa maana yake roho yako inakuwa ni kamilifu. Roho ya mtu aliyeokoka imekamilika. Roho ya mtu aliyeokoka imeumbwa upya, imehesabiwa haki, ni takatifu. Kwa ndani mtu amefanyika kuwa mtakatifu katika roho yake. Haimaanishi atakuwa mtakatifu kwenye matendo au kwenye mwenendo. Utakatifu kwenye mwenendo ni matokeo ya ile mbegu takatifu iliyowekwa ndani kuendelea kukuzwa na kuanza kugeuzwa kinafsi. Mwisho mtu anaanza kutokeza nje kwenye matendo yake. Amen.